Juu ya uwepo wa maonyesho makubwa, maonyesho ya tano ya Fahari ya Geita ambayo tunatarajia yatafanyika kuanzia tarehe 22 mwezi wa tano hadi tarehe 2 mwezi wa sita mwaka huu 2024. Maonyesho haya yatafanyika katika uwanja wa EPZ pale Bombambili, na maonyesho haya yameandaliwa na Chemba ya Wafanyabiashara mkoa wa Geita kwa maana ya TCCIA, ofisi ya mkuu wa mkoa, SIDO, African Creative pamoja na halmashauri ya mji wa Geita. Makampuni mpaka sasa ambayo yamekwisha kuthibitisha, makampuni pamoja na taasisi mbalimbali, zile taasisi binafsi ni tayari kuna ni 200 tayari wameshathibitisha kushiriki, lakini kwa taasisi za serikali tayari ni 18.
Miongoni mwa mambo ambayo yatakuwepo, kutakuwa na warsha mbalimbali, mojawapo ikiwepo ni kuitangaza mifuko ya fedha ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Wananchi hawajui, wanafikiria ili upate fedha ufanye biashara labda upate zile 10% zinazopatikana kwenye halmashauri. Hapana, kuna fedha nyingi zipo. Lengo letu ni kutaka sisi kama chemba, wananchi wa mkoa wa Geita watambue mifuko iko mingapi, walengwa ni wa aina gani, masharti ni yapi, ili tuweze kuwaunganisha katika mifuko hiyo pia. Lakini
Kama mnavyoona, mkoa wetu wa Geita ni mkoa wenye ardhi nzuri, kwa hiyo tuna fursa za, tuna ziwa, tuna fursa ya barabara kuu, kwa hiyo tuna fursa ya uwekezaji kwenye kilimo, mazao mbalimbali kuyaongezea thamani, kuanzisha viwanda vidogo vya kati na vikubwa kwa kutumia mazao ambayo sisi tuko nayo. Lakini tuna ziwa liko hapo karibu, kwa hiyo tuna fursa kwenye swala zima la uvuvi, lakini vile vile tuna fursa kwenye masuala mazima ya madini, kuanzia kwenye wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati, hali kadhalika wachimbaji wakubwa. Kwa hiyo watu